Mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA imeanza kujenga kituo maalum cha mfano kwa ajili ya waendesha Bodaboda wa manispaa ya Moshi, ambapo lengo ni kujenga zaidi ya vituo 100 mkoani Kilimanjaro. Tadei Masawe anaarifu.
Kaimu afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoani Kilimanjaro Bwana Tadei Mwita amesema haya wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Moshi Novatus Makunga alipotembelea eneo la standi kuu ya mabasi yaendayo mikoani panapojengwa kituo cha mfano cha waendesha Bodaboda wa manispaa ya Moshi mkoani humo.
Lengo kubwa ni usalama wa waendesha pikipiki ili wasifanye kazi juani, wafanye sehemu ambayo ina staa. Na pili ni kwa serikali ni lengo la kudhibiti kwamba tutakuwa na idadi inayotambulika ya wapanda pikipiki kwa kila kituo na watakuwa na namba na popote anapoenda anakuwa anajulikana ametoka kituo gani.
Naye katibu wa waendesha Bodaboda mkoani Kilimanjaro Rashidi Omar amesema ujenzi wa kituo hicho umekuja baada ya umoja wa waendesha Bodaboda kuomba serikali iwajengee na kwamba itasaidia kuwawezesha kutambuana, hali itakayoepusha vitendo vya wizi kupitia mwavuli wa waendesha Bodaboda.
Kwa vile nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa SUMATRA Tanzania kwa kuona basi baada ya kutuma ombi letu kama sisi chama kwake kwamba tunaomba basi tujengee kituo basi kama mfano, na kwa kutumia mkuu wa mkoa. Sisi washukuru sana serikali kwa kupitia mkuu wa mkoa kwa kuona basi wameona ni bora basi watujengee kituo hiki kwa ajili ya mkuu wa mfano, na sisi tunaiunga serikali mkono sababu ukiangalia sisi tunachangia mambo mbalimbali, wizi. Nadhani hata hapa stendi kwa wale wahalifu wanaopita sasa, baada ya kuona kituo hiki kimejengwa hapa, nadhani hata uhalifu nao utapungua pungua.
Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo, mkuu wa wilaya ya Moshi Novatus Makunga amesema serikali ya mkoa huo imetenga maeneo ya kujenga vituo 100 na kwamba wanaomba wadau wa maendeleo kuchangia ujenzi wa vituo hivyo ili kuwapatia waendesha Bodaboda ajira endelevu.
Vituo hivi viko vya ukubwa tofauti tofauti kutegemea na maeneo jinsi yalivyotengwa na gharama zake zinatofautiana, lakini tunaamini kabisa kwamba tuna makampuni ya wafanyabiashara, tuna makampuni ya watu binafsi, tunaweza tukawapa ya maeneo wakatujengea, lakini wao sasa wakanufaika kwa kuweka matangazo mbalimbali.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.
Asante Tadei.